Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 3, huko hapo mstari wa 15. Na Elisha akasema, Bwana asema, fanyeni bonde hili lijae mahandaki, sio maji. Come on. Fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Oh, precious Lord. Fanyeni bonde hili lijae kwa sauti kubwa nini? Kwa sauti kubwa nini? Neno la Mungu lasema hivi, jifanyeni mahandaki ya kutosha katika bonde hili ambalo lina ukame, halina maji. Na Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua zikijaza yale mahandaki, lakini automatic yale mahandaki yatajaa maji. Mungu anasema hivi, usianze kuangalia itakujaje kujaje kwa maisha yako, itatokaje tokaje kwa maisha yako. Anasema tu andaa mahandaki. Maanake malengo yako yote ya mwaka 2019 ni sawa na mahandaki ambaye anasubiri kujazwa maji. Alafu ulikuwa unafikiria kwamba nitapata wapi mtaji? Nani atanisaidia? Nani atanisaidia nianze kitu? Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, lakini bonde hili na mahandaki haya yatajaa maji. Unachopaswa kujua na unachopaswa kufanya ni kuliamini tu lile ambalo Mungu alisema. Ukiliamini lile Mungu alisema, usianze kuangalia upepo unatokea wapi. Upepo wako angalia neno. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu aliweza kuleta kware kwa upepo, akazileta kwenye kempu la wana wa Israeli, akaziweka pale, wakala mpaka wakakinai. Nasema kwamba Mungu atakurudishia vyote, na kwa uwezo ambao ameweka ndani yako utarudisha yote kwa jina la Yesu. Nipo hapa kusema kwamba kile ambacho unakiona ni sahihi, kwa sababu the preparation of heart is with men. Maandalio ya wanadamu ya moyo ni ya wanadamu. Wewe pekee ndio unaweza kuandaa moyo wako, lakini jawabu la ulimi halitoki kwa wanadamu. Jawabu la ulimi hatajibu mwanadamu, hata sema mwanadamu ya kwamba hili halitawezekana. Jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Haiko kusema kwamba usio na wasiwasi ya kwamba labda jawabu la ulimi itasema ya kwamba hii plani ni kubwa. No. No. Nayajua mawazo nikuwaziayo ni mawazo ya amani. I know the plans I have for you. The plan to prosper you. Ninajua mipango niliyokupangia ni mipango ya kufanikisha, sio ya kupa hasara, sio ya kupa hasara. Nasema ni mipango ya kufanikisha kwa jina la Yesu. Ayubu sura 8 ule mstari wa 7 anasema, japo mwanzo wako utaonekana kuwa ni mdogo sana, japo nauza mandazi, japo nauza vitumbua, japo nauza karanga zenye mtaji wa shilingi 20,000, lakini Mungu ninayemtumikia, ambaye anatajirisha, ambaye anafukarisha pia, ambaye anatoa juu anapeleka chini, na ambaye anatoa chini anapeleka juu. Huyo Mungu ambaye nilitangulia kumwamini na niliuona wema wake siku zote za maisha yangu, Mungu huyu atakutoa chini, atakupeleka juu kwa jina la Yesu Kristo. Na watu watatambua wazi wazi ya kwamba you are blessed. Watu watajua kwamba umebarikiwa, kwa sababu hata Yesu alipokuwa anakuja duniani walisema kwamba amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na wewe umebarikiwa kwa sababu unakuja kwa jina la Bwana. Niseme ya kwamba wao wanataja magari, wenyewe wanataja farasi. Maana kuna watu ambao wanajitambia, kuna watu ambao wanajisifia mabosi nao, baba zao, wajomba zao, wanajisifia hao wanadamu, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi milele na milele. Kwa sababu gani? Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye kulikimbilia akawa salama. Haijalishi itakuwaje kwaje, lakini jina la Bwana ni ngome imara, mwenye yake atakuwa salama. Kuwa na uhalisia ndani ya kwamba Mungu atafanya, kwa sababu ni jambo ni jepesi sana machoni pa Bwana. Wewe unaliona zito, lakini kwa Bwana ni jepesi. Wewe ni kazi ngumu, lakini kwa Bwana ni kazi rahisi. Wewe kama vile ni mzigo mzito, lakini kwa Bwana ni mzigo mwepesi. Mungu ambaye namtumikia ni Mungu ambaye Anachagua vitu ambavyo vilidharauliwa na wanadamu, vitu ambavyo havikupewa heshima na wanadamu, vitu ambavyo havikupewa heshima na wanadamu. Hata punda mwenyewe hakuwa na heshima kwenye jamii. Punda anaga heshima, lakini Mungu alimtumia punda kwa ajili ya Bwana Yesu. Yesu alimtumia yule punda kwenda Yerusalemu, punda ambaye hakuwa na heshima, punda ambaye katika wanyama wanaodharauliwa na kupigwa sana ni punda. Wakoma wanne, Mungu hakutaka watoke majemedari wa vita wanne waende kwenye kambi ya Washami, wakawatuma Washami waambie kwamba nendeni, afu nitawapa uwezo. Mungu alihitaji watu ambao hawajiwezi ili kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu mkuu. Unajua sometime mtu akishakusaidia ambaye ana fedha nyingi, hutaona kama Mungu amekusaidia, na hata credit haziwezi kwenda kwa Mungu. Why? Ni kwa sababu gani? Msaada wako uko kwa Mungu, na kutoka kwa Mungu itakuwa ni rahisi kumtukuza Mungu aliye hai. Nazungumza na watu mahali hapa. Yeah. Wakatoka wakoma wanne ambao hawajiwezi, wakaanza kupiga hatua. Walipokuwa wanapiga hatua kuelekea kwenye kambi ya Washami, wakasema ya kwamba tunaenda pale, wakitua it is okay, kama wakituacha hai basi ni sawa. Kwa cha msingi wao wakale chakula, wakiwa hawajui ya kwamba katika kwenda kwao kule Mungu amekusudia kuiokoa Samaria kwa sababu ya hatua zao kuelekea kwenye kambi ya Washami. Hawakujua wao, hawakujua kitu gani ambacho Mungu ataenda kukifanya mbele yao. Na mimi nipo hapa kuambia kwamba yawezekana hujui kitu gani ambacho Mungu atakifanya. Ndio maana uhakika na uhakika na uhakika likitoka neno la Mungu juu ya maisha yako, usiangalie angalie itakuwaje kwaje mbele. Anajua ambaye amesema atalithibitisha na atatokea kwa jina la Yesu Kristo. My Lord, hawajui nini ambacho kitatokea mbele, wana probability au wafe au waishi, na kama wakifa ni sawa, na kama wakiishi ni sawa, kwa sababu mwisho wa siku njaa itatua. Tukiwa hai it is okay, wanatupiga sana, lakini watatupa hata chakula, hata kama ni makombo watatupa chakula. Wakiwa wajui Mungu ameweka ukombozi wa Samaria kwao. Can you imagine this? Jaribu kufikiria, watu wanaelekea wakiwa wajui nini ambacho kitatokea mbele yao. Kumbe Mungu amekusudia ukombozi wa Samaria kupitia wao. Mungu amekusudia kuikomboa Samaria kupitia wao. Niko hapa kuambia kama mtumishi wa Mungu aliye hai, kama nilivyotangulia kusema kwamba hutaona upepo wala hutaona mvua. Yawezekana haujui itakuwaje kwaje mbele ya safari yako, lakini kama neno la Mungu limekutangulia utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nitawaambia kwa sababu gani? Wakoma wanne hawakwenda wao, na wakoma wanne hawakufanikiwa kwa sababu ya kuchukua hatua. Watu wengi hawajui kilichofanikisha wakoma, wanafikiria kwamba ni uthubutu. No, hamna, hakuna uthubutu namba mbili. Nawaambia leo kilichofanikisha wale wakoma wanne, kilichofanikisha wakoma wanne ni neno la Elisha. Alisema majira kama ya kesho, kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli 1. Alipotoa lile neno Elisha, alafu wakoma akachukua hatua. Wakoma hawakufanikiwa kwa sababu ya uthubutu, walifanikiwa kwa sababu liko neno la Mungu litamkwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Na kitakachokufanikisha mwaka huu sio hatua, sio uthubutu. Kitakachokufanikisha ni kwamba Mungu amesema yote yaliyo kwa maisha yako yatarejeshwa na yatarudishwa, na kila kitu kwenye maisha yako kitarudishwa kwa jina la Yesu. Asikwambie mtu ya kwamba ni uthubutu. No, ni neno la nabii Elisha. Kabla hujafanikiwa lazima litoke neno la nabii. Likitoka neno la nabii linakutangulia mbele. Kinachofanya ufanikiwe kama Mkristo aliokoka sio thubutu, sio kufanya kuchukua hatua. No, kinachofanya ufanikiwe ni kwa sababu liko neno la Mungu ambalo limetangulia mbele ya maisha yako. Sema amen kubwa.